Mazito eti baada ya tifutifu lote lile, eti bado mtaamini kama kweli hii kitu ambayo tunaisikia sisi hapa imetokea? Ni wajuze na kuwakumbusha tu, inasemekana Bi Amina Rikesh mke wa kwake Alikiba tayari karudi rasmi Tanzania kuishi na mumewe Bwana Alikiba, Ali Sarehe Kiba, ambaye tunafahamu ni mfalme wa Bongo Flava kwetu kibongobongo, na amekwisha kutengeneza headline kama zote, kashavunja record mbalimbali kupitia mziki wake, na of course ni sukari ya walembo, na amekuwa akitizamwa na watu wengi kama the sex man have the sexiest man ever. Watu husema hivyo, ni maneno ya wadau kwenye mitandao ya kijamii, sio ya kwangu, lakini ndo sifa pekee ambayo mara kadhaa nimekuwa nikipita kwenye peji mbalimbali na kukuta Alikiba anapewa. Kwa tunafahamu kile kilichotokea kati ya Alikiba na Amina Rikesh miezi kadhaa iliyopita kilikuwa sio cha kitoto na kilitengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona vingi, vilisemwa vingi, tukaona mengi, tukajua mengi, na mwisho wa siku tukashindwa tufanye kipi, tuache kipi. Lakini ndo hivyo, yote yalitokea for a reason, na tayari maisha mengine ilikuwa ni lazima yaweze kuendelea. Na hivi sasa zimeibuka mpya kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaendelea kusambaa, ikisemekana Amina Rikesh ameamua kusamehe yote ambayo aliyaona, aloyasikia na yalotokea, na kuamua kwa moyo mkunjufu kabisa kurudi kwenye maisha ya mtu mzima Ali K, Ali K for real, Alikiba for real. Tunafahamu ni siku chache tu zilizopita ambapo Amina Rikesh aliweza kufuta posti zote ambazo yupo yeye na Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kusikia Alikiba anatoka kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto, video vixen ambaye alishiriki kwenye ngoma yake ya Dodo mpya kabisa ambayo aliachia recently, na ikatengeneza headline kama zote baada ya Diva the Boss kuwa provoked na appearance ya Hamisa Mobetto kwenye hiyo ngoma. Na tunafahamu Diva the Boss aliweza kuweka wazi mahusiano yake yeye na Alikiba na kuacha watu wengi hoi bin tabani, kwa sababu hawakuwahi kuzani kwamba Alikiba angewahi kutoka kimapenzi na Diva the Boss, na ikawa ni story kubwa kwenye mitandao ya kijamii kozi ilipelekea mpaka ugali wa kwake Diva the Boss kuota nyasi. Tunafahamu alifukuzwa kazi Clouds Media na ikambidi apitie kipindi kigumu sana, lakini mwisho wa siku kila kilichotokea kikapita na maisha mengine yakaendelea. Lakini pia niwakumbushe, Amina Rikesh alikuwa mmoja kati ya watu ambao walifurahishwa sana na sekeseke ambalo lilitokea pale kati, na akaposti posti ambayo wengi waliitafasiri kwamba furaha ya kunguru kilio kwa kuku mwenyewe. Ndio kilichotokea siku hiyo baada ya Amina kuonekana amefurahishwa na kilichomtokea Alikiba. Lakini pia siku ameachia Dodo Alikiba, Amina alifuta posti zote ambazo walipiga yeye na Alikiba siku ya birthday ya mtoto wao Kean ambayo ilifanyika mapema mwaka huu, na wote kwa pamoja walishiriki kwenye kusherekea birthday ya kijana wao Kean, na wakawa na mapicha picha kama yote, huku watu wakiamini kwamba ndoa ya Alikiba na Amina itarudi anytime soon. Lakini unfortunately vikatokea vitu vya hapa na pale na ndoa ikashindwa kuwepo, na vingi vikasema kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakipoteza matumaini kwamba huenda huo ndo ukawa mwisho kabisa wa penzi la kwake Amina Rikesh na mtu mzima Alikiba. Lakini ndo hivyo, saizi inasemekana Amina ameshafungasha vilago vyake kutoka kwao Mombasa na rasmi karejea tena Tanzania kuishi na mumewe Alikiba. Tunafahamu aliondoka kwa muda na Alikiba aliweza mpaka kufanya media tour na kuelezea kilichotokea, lakini alikanusha stori za yeye kuachana na Amina Rikesh na akasema kwamba Amina ameenda kwao kikazi na kwa ajili tu ya kumpa space yeye na mtoto wake, lakini mwisho wa siku angerejea Tanzania. So tulisikia vumi nyingi sana zikisemekana Amina Rikesh alikuwa mbinafsi, Amina Rikesh alikuwa mchoyo, lakini mwisho wa siku pia ikasemekana Alikiba ndo alikuwa na mapungufu kwa sababu aliweza kuwaruhusu watu wa karibu ama wale wafanyakazi wenzie waweze kuharibu ndoa yake na vitu vingi vika happen, huku baadhi pia wakimlaumu mama Alikiba, mama mzazi wa Alikiba, kwamba ndo tatizo, ndo chanzo cha wawili hawa kutokuwa na maelewano mazuri.
Vingi sana vilisemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi hicho, na vyote vilitengeneza headline kama zote. Mwisho wa siku kilichotokea kilitokea na maisha mengine ikabidi yaendelee, lakini saizi rasmi Amina Rikesh amerejea tena TZ, na inasemekana amerudi kwa siri sana, kwa sababu sio mtu wa mitandao kabisa huyu dada, na amekuwa akiishi hivi, na ndio maana pia anapofanya kitu watu hukitizama kwa jicho la tatu, kwa sababu sio mtu wa kujiweka sana kwenye mitandao, na inapotokea kaingia kwenye social media basi hutengeneza gigi na headline kama zote huwa pia kwa sababu ya kile ambacho anakifanya kwa muda huo. Yes, hizi ni tetesi ambazo zimeendelea kusambaa tu kwenye pages za umbea ambazo zinaendelea kusema kwamba Amina karejea tena TZ. Hazijawa confirmed na mtu yeyote kati ya wanafamilia wa kwake Alikiba, na sisi kama source ya habari tunaendelea kufuatilia story hizi, huenda zikawa na ukweli ama zisiwe na ukweli, na tutakapopata confirmation zaidi tutarudi tena kuleta update zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kuzungumzwa na watu kwenye social media. Na hata hivyo, kwa upande wa Alikiba, yeye ameendelea kuonekana kuwa na furaha tu na ameendelea kuposti project mbalimbali ambazo zipo ongoing ambazo zinatarajia kutoka kwa siku za hivi karibuni. Of course pia tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram vile ambavyo ameendelea kuposti cover ya ngoma yake mpya ambayo anatarajia kuitoa inayokwenda kwa jina la So Hot, yani wa moto, na amesema watu wa subscribe kwenye YouTube channel yake ambayo ni YouTube channel ya King Music Record. Tunafahamu kabisa kwa siku za hivi karibuni amekuwa akiposti kazi zake kwenye YouTube channel ya King Music Record na sio kwenye Instagram, kwenye YouTube channel yake, na hii imekuwa ikitafasiriwa kwamba kuna mgogoro ambao unaendelea kati ya kwake Alikiba na meneja wake wa zamani Seven Mosha. Ndio maana pia alinyimwa access ya kuendelea kuiendesha akaunti yake ya YouTube kwa sababu ambazo zinasemekana ni za kifedha ama kipesa pesa, kimkwanja mkwanja. Maelewano hayakuwa mazuri, na inasemekana Alikiba na Seven Mosha saizi hawapikiki chungu kimoja, zo wote ukiwahoji wanasema wapokee na hawana matatizo kabisa, lakini kwa yanayoendelea kwenye social media yanaonesha dhahiri kabisa hakuna maelewano, ila tu ni wamekuwa wakifunika kombe mwanaharamu apite. Sasa hii ni ngoma ya pili kutoka kwa Alikiba ambayo inakwenda kuwa posted kwenye ukurasa wa YouTube wa King Music Record na wala sio kwenye YouTube channel ya kwake Alikiba kabisa. Ni kitu ambayo imekuwa ikizua maswali sana tu, na Alikiba mara kadhaa amejaribu kuitolea ufafanuzi kwa kukanusha kwamba stories zinazosemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha Seven Mosha kuichukua akaunti ya YouTube ya kwake Alikiba si za kweli, lakini zimeendelea kupingwa kwa sababu kila siku kumeendelea kuongewa vitu vingi vipya na ambavyo vimeendelea kusababisha mambo mengi sana kuendelea kusema kwenye social media. Yes, Alikiba ametoa precaution kwa watu kwamba waanze kusubscribe kwenye platform mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuitizama ngoma yake mpya kabisa ambayo anatarajia kuitoa siku za hivi karibuni ya moto, yani So Hot, wa moto hivi. Hatujajua wa moto ni nani? Je, ni mkewe? Ni mrembo yeyote yule, ama ni kitu gani cha moto? Tunaendelea kuisubiria ngoma kutoka kwa Alikiba na hatujajua ina moto kiasi gani. Yetu macho na kuendelea kusubiria. Of course tunafahamu vile Alikiba hufanya maajabu kwenye ngoma zake na ambavyo amekuwa akivunja record mbalimbali kwenye ngoma zake. Hii ni nyingine na ya moto kabisa kutoka kwake Alikiba, kama yeye mwenyewe alivyoweza kuita ya moto, tunaamini itakuwa ya moto sana. Tunaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya King Music Record ili tuwe wa kwanza kabisa kupatiwa update mara tu itakapopostiwa ngoma ya kwake pia kabisa Alikiba. Na of course ameshasema itapatikana katika platform mbalimbali na ameendelea kuomba watu waendelee kusubscribe kwenye hizo platform ili tu atakapoiachia wawe wa kwanza kabisa kuzipata updates na waweze kuenjoy good music kutoka kwa Alikiba. Of course hajaishia kuposti yeye tu, lakini pia meneja wa kwake Alikiba S Gimba anayetumia jina la Eslovey1 kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kutoa neno na kusema kwamba ngoma hii inatarajia kutoka so soon, watu wa subscribe waweze kupata kitu kizuri sana. Tunafahamu wakati Dodo imetoka stories zilikuwa na ikasemekana kwamba Hamisa Mobetto ndo aliibeba ngoma ya Dodo na ikafanya vizuri zaidi kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ametoka na hasimu mkubwa kabisa wa kwake Alikiba Diamond Platnumz, yani ni mtu ambaye amezaa na hasimu wa kwake Alikiba Diamond Platnumz. So watu Waliamini ilikuwa ni kiki ya Hamisa Mobetto ndio maana ile ngoma ilitrend, huku baadhi pia wakianza kusema yawezekana So Hot isifanye vizuri kwa sababu maybe haitakuwa na sana na vile ambavyo watu wameendelea kuamini. Tunaendelea kuisubiria, alafu tutakuwa wa kwanza kabisa kukujuza kuhusiana na kipi kita happen baada ya ngoma kutolewa. Nikusihi tu endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuletewa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.